Naam, mtazamaji, karibu tena na hivi sasa katika sehemu yetu ya Kenya Halisi niko naye msanii mcheshi ama chale ukipenda, na vile vile mtangazaji maarufu wa Radio Maisha. Kipindi chaitwaje?
Kipindi inaitwa Maisha Chooni.
Hiyo, ngoja ngoja, Maisha Chooni ama jioni?
Radio Maisha. Maisha Chooni. Wakati saa ile karibu gisa naenda kuingia, lakini gisa hachafika, naitwa aje?
Tina Goroso atakumaliza.
Goni?
Umemwita kipindi chake Maisha Chooni.
Inaitwa Maisha Chooni ukiwa na Tina Goroso na Zuleka.
Aitwa Zuleka Akinyi Otieno.
Ha. Machina kamili, hiyo ni ile machina iko kwa Gabande. Lakini Gabande ya Garbatula, mimi iko Gabande mbili Mwanaisha ya Garbatula.
No.
Umesikia Aden Duale akisema CMCA ya Baringo, si women rep ya Baringo, hata si gavana ya Baringo.
No. No.
Pia mimi si MCA ya Garbatula, mimi si women rep ya Garbatula, mimi si gavana ya Garbatula, lakini niko na kibanda ya Garbatula.
Lakini Naam, Zuleka, shukran sana kutupambia studio zetu za KTN leo weekend.
Ha, asante. Aha.
Majina yako kamili ya ukweli, si ya usanii.
Majina ile Uhuru anaweza nitafuta nao nikikosea.
Hiyo
Ni Zuleka Akinyi Otieno. Ha, yes.
Wewe ni mix ya Msomali.
Yes, mimi ni mix ya Masomali na watu ya Ugo Nyanza bwana.
Naam.
Tunarusa mwawe bwana. Ha.
Unajua unashangaza, unaweza kubadilisha kidogo, unaongea kwa accent kidogo ya lafudhi ya Kisomali, alafu mara umegeuza ya kutoka Nyanza.
Ha. Yes.
Inaonyesha kwamba una talanta hali ya juu sana.
Niko na talanta inaitwa Talanta Reloaded.
Aha. Wewe ulikuwa miongoni mwa wasichana ama wanawake wa kwanza humu nchini kuingia katika safu ya ucheshi, sanaa ya ucheshi.
Ha. Ha. Of course.
Ilikuwaje?
Ha, hii hadithi.
Uliamka tu asubuhi ukasema mimi nitakuwa mcheshi?
Niliamuka asubuhi moja, sitadanganya.
Naam.
Nikakuta kumbe shida si ya umbwa, ni ya binadamu.
Aha. Aha.
Mimi alasama mtoto moja.
Aha.
Hao gusungu mugoti na kutanga moto. Ila mtu alibatia mtoto akakuwa mimi na yeye iko gusungu mugo.
Naam.
Gusungu mugoti wana msura unachoka malesa.
Kizungumkuti.
Akaenda njia yake, mimi akabaka njia yangu.
Aha.
Mimi ametafuta pesa kwa salon.
Aha.
Hakuna.
Hakuna pesa.
Mimi ameuza mpaka mtumba. Hakuna. Mimi amebika mpaka bachia. Unajua umewahi kula haya bachia? Na jibis na balao yote mimi sasa ile kitu alifanya mimi akaingia hii mchezo nilibika bachia siku moja.
Najua kupika bajia. Aha. Aha.
Watu ya health, hakuna kitu mbaya kama kukutwa na watu ya health.
Wakaja kuvamia.
Hao na aliniguta wakati mimi na saf na mimi iko homa wakati ya baridi kama hii. Mimi anausia moto bajia nafanya na mega
Aha. Wapi huko? Wapi Isli ama wapi?
Ninaishi Esle. Hapo Kiangishiri. Hapo ndo mimi naishi.
Ehe.
Ha, kakuta mimi nikifanya
Wakakupakia moja kwa moja.
unasemanga kustajabu ya Musa.
Ehe.
Hii ni ya Musa. Hii sasa ni ya Musa times 2.
Ehe.
Alibaki mimi akatupa mimi kwa gari.
Ehe.
Nikachuuliza, hii mtoto tafaa chuma.
Na wapi?
Atagula nyasi yeye na gombe.
Ikabidi ubadili.
Me akaingia mimi sasa fani ya usanii.
Safari yako ya kwanza katika stage na watu ilikuwaje?
Ha.
Ulikuwa na wasiwasi pengine watu watakukataa, watakuzoma, ama ushawahi kuzomwa Zuleka? Katika toka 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 urushiwe chupa za maji, makaratasi.
Nimewahi. Iko sugu tulienda Thika, haba Tiga Galab Singh.
Ama umetoka huko leo?
Hapo nimetoka leo ndo nukuchaba.
Naam.
Mimi amesimama stage. Hiyo wakati mimi nafanya stand up comedy. Amesimama stage nikaanza kuambia watu, Buda nimekam kurealize. Nikaambiwa na mlevi moja kwenda huko wesako tu ni kurealize tupichekese bwana.
Bas, ideas kaisha.
Idea inapotea mpaka unaingia chini ya meza.
Aha. Naam.
Unatamani kugeuka chupa ya bombe na hawezekani.
Aha.
Unatamani kugeuka waiter, hawezekani.
Naam. Aha.
Unatamani dunia iishe kwa sekunde 30, hawezekani.
Haiwezekani. Bila shaka kwa mcheshi ama msanii wa kike katika safu ya ucheshi.
Ha, ha, yes.
Unajua hapa nchini wanaume wengi ndio wameingia katika safu hiyo. Wengi wamekuja wakaikwa changamoto vizingiti.
Ha.
Aitwaje yule mmoja, Ticha Wanjiku, tulimwona siku moja akaamua asimame kivyake, hatukumsikia tena.
Ticha Wanjiku. Ha. Ndio.
Zuleka.
Ha.
Wewe mbona kila siku upo wafanya mambo yako kivyako na watu wengine, na hakuna mtu anajaribu kukukinga ama kuweka kigezo usifikie ndoto zako?
Ha. Waja, hiyo ni swali nyeti. Naitwa swali.
Ngoja ukae vizuri ndio litoe jibu.
Ha. Ile kitu watu habana elewa.
Naam.
Maana isha Ni ya kwamba talanta natoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Mhm.
Kwanza lazima uombe Mungu kila siku ukiamuka.
Naam.
Mwenyezi Mungu, kazi yangu ni kuchekesha maisha, kazi yangu ni kuchekesha tena goroso, kazi yangu ni kuchekesha Wakenya yote.
Mhm.
Batia mimi ile ujinga inafaa. Iko rafiki yangu amemwambia mimi leo kitu na ninakumbuka sana.
Naam.
Kama Mungu alikupea ujinga, fanya ujinga to your fullest.
Mhm. Give it your best.
Give it your best. Kama ni ujinga, kuwa mjinga kabisa.
Naam. Mhm.
Omba Mungu.
Naam.
Bili, kuwa mobole.
Naam.
Uone Obama akikuja na bot.
Aha.
Kuwa habana harakisha, habana mea kifua, una mea kifua, breast wachia chicken.
Mpole. Pupa. Eh. Eh.
Kweli? Ha?
Ehe.
Yes, kitu ya tatu.
Naam.
Make sure unasoma.
Mhm. Naam.
Jua ile kitu unafanyika, sio nchi yako peke yake, hata nchi ya wageni, hata nchi ya wapi.
Mm. Mm.
Unaona kama Kurwansinsa.
Naam.
Ukianza kufanya kitu kuhusu Kurwansinsa, wewe uko mbele.
Mhm. Kuruanziza Nkurunziza ama Nkurunziza?
Oh, si Kurwansinsa.
Ah, jamani.
Unajua ni mbona nimesema Kurwansinsa?
Eh.
Nimekumbuka wimbo Kurwansinsa, Kuruwayaya, kali kali kombe, Kurwansinsa.
Hiyo ni yako.
Ni yangu, niweke kwa mfuko.
Hiyo ni yako, hakuna nyimbo kama hiyo, ni yako ya kwa mfuko na usiwahi kuimba tena. Aliimba nyimbo za kushtaki, umharibia nyimbo yake.
Wachana na.
Eh, naam. Sasa Zuleka, kuna wasichana pale nje ambao pengine hata katika safu ya ucheshi, mawaidha yako kwao ili na wao wasiogope na wasipotee, maana umeketi miaka mingi Zuleka, kwenye redio tumekusikia, kwenye runinga tunakuona, watu wamekuzoea, watu wanakupenda.
Yes. Ha. Mhm. Ha. Mm. Mhm. No, of course. Mhm. Ha.
Je, kuna shortcut ya kuweza kufika pale ulipofika ama wafanye nini?
Hakuna. Kwanza sababu tunaongelea wasichana.
Mhm.
Maana isha ile kitu mtoto msichana habana elewa ni ya kwamba mwili yake ni haki yake.
Naam.
Iko wasichana mingi nataga, I'm sorry to say this on national radio, mahali mutapeleka mimi ninangoja mnapeleka huko.
Naam. Mhm.
Maana isha ile shida iko wasichana nataka kulala watu.
Aha.
Eh? Anamwambiwa mtu kucha, lala mimi siku moja, mimi atafanya wewe nasoma habari kama Mwanaisha.
Habari.
Lala mimi siku moja, hata sauti ya Tina Goroso akona kwele.
Nje. Ambao si kweli.
Wewe ulienda darasa, si ndio?
Kuna kweli watakutumia. Nenda darasa.
Ulianguka mtihani na ukarudia.
Nikaanguka, nikapita, nikaanguka, nikaanguka, nikarejea mpaka mwisho nikafika kile kiwango ambacho nimefika hivi sasa, kujiwekea heshima, taadhima bila kukubali kufata hizo njia za chini chini.
Asante. Yeah. Shortcut inaitwa panya route.
Naam.
Hakuna mtu anataka panya route.
Mm.
Ile kitu ya kwanza tasema, hakuna shortcut kwa hii gasi.
Mhm. Naam.
Ukifanya shortcut na wewe ujue takaa maka mbili aende.
Mhm. Mhm.
Kama takaa sana maka tano wewe atoke aende.
Mm. Mhm. Mhm. Lakini utakwenda na ushakwisha.
B ushaguisha.
Heshima, hadhi, kila kitu hakuna.
Hata na hii watu mbaya, hii watu ya inaitwa entertainment na chuananga.
Mm. Naam. Oh, kwa hivyo wanaambiana.
Ehe.
Eh.
Unakuta Mwanaisha Chituka na chua mtu wengine hapa najua wanaambiana ile msichana bora tu ukutumia ya dakika mbili
Na. Eh. Mhm. Mm. Mhm. Naam. Alafu anakuachia.
anakuachia.
Naam.
Hii ya kwanza.
Mhm. Zuleka, basi muda unakimbia kweli kweli.
Ninafaa kurab ya pili, weka bidii, amuka kila siku, weka bidii kuliko ile ya jana.
Naam. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Ambia Mwenyezi Mungu ile mahali ingine mimi natembea, peleka mimi mbele.
Naam. Naam. Naam.
Yes.
Naam. Mtazamaji, Zuleka Akinyi Otieno, umemsikia. Hakuna shortcut, fanyeni bidii na siri, muombe Mungu, jiheshimu na usife moyo. Una mpenzi Zuleka?
Mimi niko na mbenzi.
Harusi lini?
Ni mabenzi ya pesa.
Narudi mtazamaji, asante sana Zuleka kutupambia makala yetu ya Kenya Halisi.
Asante.
Mtazamaji, narudi na taarifa za spoti kwa muda usio mrefu. Endelea kuwa nasi.